Soil, because we are losing our soils.
Na Wakenya wameombwa kujitokeza na kupanda miti kwa wingi ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na pia upungufu wa vyakula. Ni wito ambao ulitolewa na viongozi wa shirika la Green Shapers kwenye hafla ya upanzi wa miti iliyofanyika hapa jijini Nairobi ili kusherehekea siku ya misitu.
Kila mtu mpane na MTV.
Tunapanda maji. Mumemfunika tena.
Mmefunika chief.
Ni mingi.
Ateremka sasa. Teremka ni.
Today we are here at Mathare in commemorating the World Forest Day. I would like to urge all the youths to take part in such activities like tree planting. You see, when we plant trees, it helps us in making Africa and Kenya at large as green, and also it makes our environment healthier.
Leo tumepatana na Pro Green Shapers, wametusaidia sana leo, wametuletea miti mingi, hatukuwa na miti, wametuletea miti leo, tumepanda na tumeshukuru. Pia kwa serikali, nahimiza wamama wote tusaidie serikali kupanda miti, ndio hata tukue na mazingira mazuri, na pia serikali watusaidie hata na tools juu tuna ukosefu wa tools ya kupanda miti na kuosha hata mto. Hatuna gumboot na hizo vitu vifaa vingine.
Wakati kabla hakukuwa na miti kulikuwa kubaya sana, na vile kulikuwa kubaya sana, sasa ukiangalia climate ya area hii imechange, hata watu wanafurahia, hata watu wanakujanga hapa wana vijari vizuri. Kwa hivyo ni kazi nzuri, na tungeomba wananchi wale ambao wana support muendelee tu kusupport hii agenda ya president na Kenya yetu itabadilika.
Tukiachana na hayo, mwakilishi